Mheshimiwa Kipruto Arap Kirwa yuko hapa. Eh? Sawa. Haya.
Haya. Kwanza ningependa nione askari ya baba kwa jeshi la baba. Nakuru hamjambo? Nakuru hamjambo? Yangu ningependa kusema hivi. Ningependa niseme hivi. Wakati baba aliteua Mheshimiwa Martha Karua, nikaangalia upande wa baba, ndio ile ilikuwa upande wa NAK 2002 ambayo iliunda serikali. Na nikajiona kama nikibaki upande ule mwingine nitaingia upinzani, na mimi nataka niwe katika serikali. Kwa maana hii serikali ya baba na mama itahakikisha kodi ya Wakenya inarudi kufanya kazi kwa wananchi wa nchi hii. Atahakikisha kuna ajira kwa vijana. Pia itahakikisha kwamba fedha ya Wakenya haiwezi kufujwa. Kwa hiyo rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Asante na Mungu awabariki.
Haya, Nakuru oye! Sasa nataka kumwalika gavana wa Kitui, anaitwa Mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu.
Oh. Asante sana. Asante sana. Wananchi wa Mazembe, hamjambo? Asante sana kwa kutukaribisha hapa ili tuongee na nyinyi, tukubaliane ya kwamba mwezi wa 8 tarehe 9 yule atakuwa rais wa Kenya. Lete basi. Asante sana. Pelekea baba. Asante sana. Thank you. Thank you. Asante sana. Niseme tu machache ya kwamba kila Mkenya sasa anajua ya kwamba yule atakuwa rais wa Kenya ni Raila Amolo Odinga, na yule atasaidia Raila Amolo Odinga kazi ya serikali ni Mheshimiwa Martha Karua.
No, anakuja baadaye, ngoja.
Na leo wamepewa sasa cheti yao waende wa kampeni, na wakasema watakuja hapa kwanza. Mtawaleti down kweli? Mtawatupatia kura? Baba atakuwa rais wa 5. Leo ni tarehe 5. Atakuwa rais wa 5 tarehe 9. Onyesheni na mkono, onyesheni na mkono. Ile ingine tuulize hapa, tuulize hapa. Mnajua yule mtu anaitwa Ruto na Rigathi wake walikuwa wanatembea peke yao, hawakuona baba na mama wakija. Sasa wamekuja na wameshangaa. Tutawapeleka nyumbani mapema, tutawapeleka nyumbani mapema. Kila mtu ako na kura, kila mtu ako na kura. Baba na Mheshimiwa Martha Karua mkiingia hiyo ofisi, hawa vijana wanahitaji kazi, hawa vijana wanahitaji wale wasome vizuri.
Tafadhali, hawa vijana wanahitaji boma ambazo ziko na chakula, wanahitaji matibabu, na Baba Care itafanya hiyo. Asante sana na karibu sana.
Haya. Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Kuna jamaa anaitwa Kimani Ngunjiri, si mnamjua? Mnamjua? Kimani Ngunjiri mnamjua? Anapenda kupiga watu. Nataka kuita mkiboko yake aje asalimie. Ndio Irene kuja salimia watu. Huyu ndio atashinda Kimani Ngunjiri hapa. Dakika moja tu, 1 minute usalimie. Huyu ndio atashinda Kimani Ngunjiri.
Haya, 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 wacha tusikize. Nakuru eh? Nakuru ah! Baba eh? Baba. Haya, sasa sisi tunataka kuambia baba na mama, sisi Nakuru tumeamua raundi hii ni baba na mimi pia nishikilie huko Bahati, nitoe ule mzee wa matusi, si ndio? Ule mzee amekosa nidhamu, si tumtoe? Asanteni sana watu wa Bahati.
Asante sana Nakuru oye! Nakuru oye! Sasa nataka kusema hivi, ngoja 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 ngoja. Nataka kusema hivi. Haya, Bahati kuja ongea.
Weka juu, weka mkono. Kwangu mami, zona kuimbia zawadi nono kwangu haki kutoka kwa mama, maana kubwa kwangu mami zona. Vijana fire! Vijana fire! Kwa heshima ya mama yetu Martha Karua, maana kubwa kwangu mami, ndio na kuimbia zawadi nono kwangu haki kutoka kwa mama. Watu wangu wa Nakuru, si mnajua MP wa Mathare ni nani? MP wa Mathare ni nani? MP wa Mathare ni nani? Na president tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo.
Bahati tena leo,
Raila Amolo. Weka mkono juu kama unakubaliana na mimi.
na leo nimekuja na tinga.
Haya, very good. Haya, nitamuita tena akaribishe mama, sawa? Sasa nataka kualika, nataka kusema hivi. Baba ameleta afya bora ama hajaleta? Amesema nataka kuleta Baba Care, si namna hiyo? Wale wengine wako na Wizi Care. Mnataka Baba Care ama Wizi Care? Mnataka Baba Care ama Wizi Care? Nimeona jamaa akilia juzi, anasema ati mawaziri wanapiga siasa, na yeye mwenyewe anapiga siasa kwa nyumba ya serikali kwa sababu hana nyumba yake. Anatembea na magari ya serikali kwa sababu hana magari yake. Anatembea na mandege ya serikali kwa sababu hana mandege yake. Shetani, shetani, shetani. Sasa nataka kualika Waziri Peter Munya, Minister ya Agriculture yuko hapa.
Watu wa Nakuru, hamjambo? Hamjamboni tena. Vijana mko? Akina mama mko? Asanteni sana. Yangu ni kidogo sana. Tunafurahi kuona vile mumemiminika hapa kuja kumlaki baba. Na sasa tunajua mabadiliko Kenya imefika. Baba amebadilisha mambo mengi, akaleta katiba mpya, akaleta ung'atuzi, akapigana na serikali ile ilikuwa mbaya zamani. Sasa wakati imefika aingie abadilishe uchumi, vijana waweze kupata kazi, na sisi tutakuwa hapo msaidia mambo ya kilimo na biashara. Na hapa Nakuru ni capital ya biashara na kilimo, na tumeanza mabadiliko already kwa mambo ya pareto, mambo ya viazi, mambo ya mahindi na kilimo yote. Wangapi wanasema tuende hiyo safari? Tuende safari, tuende safari. Sinione mikono yote basi niweze kukubali. Basi tuko namna hiyo. Hata huko mlima kumebadilika, msiwe na wasiwasi.
Wale ni nyumbani, nyumbani asubuhi. Tarehe 9 wapi? Tarehe 9 wapi? Tarehe 9 wapi? Asanteni sana.
Haya, Nakuru oye! Sasa mambo imeenda juu sasa. Sasa mambo imeenda wapi? Imeenda wapi? Sasa nataka kualika waziri mkuu mtarajiwa. Waziri mkuu? Waziri mkuu? Wapi DJ, wapi nduru ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka? Wapi nduru ya Mheshimiwa DJ, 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 DJ?
Asanteni. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Kina mama hai! Ndugu Raila Amolo Odinga na dada yangu Leonard Council, Senior Counsel Martha Karua, wote waheshimiwa sio watarajiwa sasa. We are waiting to do the necessary thing on August 9. Mimi nafurahi tele kufika tena Nakuru. Uamuzi wangu ulikuwa unatarajiwa ndio tupate ushindi round moja, na tulipotoa uamuzi huo, hii nadhani safari ya tatu. Jana tulikuwa kwa Wamasai kwa kina Olendema, Olekina. Wamasai wote wako na baba na Martha Karua. Nawauliza watu wa Nakuru bila mchezo, wale ambao walituibia kura. The whole thing has to do with electoral injustice. 2013 mimi na ndugu Raila tukawashinda, tena hatukushinda. In 2017 tukawashinda, tena hatukushinda. Safari hii tumeongeza Martha Karua, tuwashinde, tumalize mambo haya kwisha kwisha kabisa. Wangapi watasema nitampigia Raila kura tarehe 9 mwezi wa 8? Na mimi naishi yule ambaye anatuibia tayari ameonekana amepatikana. Juzi anaanza kulia kusema kwamba kura zake sijui kura zake ziko wapi, mfuko gani, ati zimeondolewa karibu milioni 1. Mimi na Raila ni waangwana, hatujui kuiba kura. Yeye ndiye alikuwa anaiba kura na sasa amepatikana. Tumesema kwanza ni lazima watoto wa Kenya hii wasome, hasa wale wa sekondari. Vile tulianza na primary free and compulsory, itakuwa ni free secondary education, ndio watoto wa Kenya wasome mpaka university.
Unasikiza B Media 99.9 FM.
Lazima tuondoe umaskini, lazima tuondoe ufisadi. Nakuru used to be the cleanest town. Now Governor Lee Kinyanjui, you're already a city.
B Media 99.9 FM.
Governor Lee, you're already a city, my friend. The city of Nakuru should reclaim its number one position kwa upande wa utalii, kwa upande wa viwanda na kwa upande wa usafi. Ndio watoto wetu wao wanasema wanasoma katika civics. Kwa hivyo safari hii jameni, as always, hakuna mchezo. Baba alikuwa anasema mimi nilikuwa Caleb na yeye alikuwa Joshua. Mlikuwa mkidhani baba ataenda Kanani abaki Kalonzo abaki nyuma. Wangapi anasema tutavuka sisi zote? Na sio hiyo peke yake, ni Wakenya wote. Tumejenga daraja ya kutosha, and I want you to know for a fact kwamba sasa this election is already a done deal. Na waomba nyinyi watu wa Nakuru na Kenya kila mahali tujitokeze, iwe voter turnout iwe over 80%, ndio Afrika nzima ijue Kenya kuna demokrasia. Kwa hivyo mimi jana ilikuwa nipeleke makaratasi kwa Chebukati, nikasema sitaenda huko, acha baba na Martha waende, si namna hiyo.
Na wacha mimi niwasukume, mimi nitawashika mkono. Walikuwa kidhani Kalonzo atafanya hesabu ambayo haifai. Nilitabiri kwamba kabla uchaguzi huu majina makubwa makubwa yatapotea kwa siasa za Kenya. Mumeanza kuyaona. Wengine nilikuwa na papasa hivi nawasaidia kwa One Kenya Alliance, nikipata usiku wametoroka. Sasa wao wako hatarini. Walikuwa wakidhani naweza kufanya a similar mistake. But more seriously, we have a nation to look after. And I know my brother Raila Odinga, assisted by my sister Martha Karua and the rest of us, will make sure that this nation will stand very strong and very tall in the community of nations, not just in Africa, lakini dunia nzima. Kwa hivyo uchaguzi unagojewa na dunia nzima. Wangapi watasema hatutaibisha baba, tampigia kura? Mungu abariki sana, tutarudi Nakuru.
Asante sana Waziri Mkuu. Sasa nataka kutambua Mheshimiwa Philip Kaloki, Deputy Governor ya Nairobi, Mheshimiwa Jackson Kala, CS Labor, na Mheshimiwa Honorable Seroney, Wiper nominated Member of Parliament. Na nataka kutambua pia Deputy Governor wa Nyeri, Mheshimiwa Carol Karu. Sasa kwa kumalizia, mimi nataka kuambia nyinyi, jamaa akikuja hapa anasema nataka kupatia vijana kazi kwa sababu wametengeneza inland depot ya container hapa Naivasha. Si anasemanga hivyo? Akirudi Mombasa anasema anataka kutoa hapa inland depot container, anarudisha Mombasa. Yule ni mwongo ama sio mwongo? Mwongo si mwongo? Sasa ni wakati ya kukaribisha naibu wa rais wa Kenya, mama anaitwa Martha Wangari Karua. DJ, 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 DJ.
Asante. Asante, asante. Asante.
Haya.
Asante. Hamjambo. Hamjambo tena. Nikisema Azimio, sote tunasema inawezekana. Azimio. Azimio. Asanteni. Leo ni leo. Huyu si yule mliona jana. Leo baba na mimi mgombea mwenza tumepatiwa kibali. Safari imeanza kirasmi na ni safari fupi ya miezi miwili peke yake. Mtatupeleka State House. Mtapeleka baba State House. Muelewe maisha yake yote baba amepigania Wakenya akiwa ndani ya serikali na akiwa nje ya serikali. Mimi najaribu kumuiga, mimi nawatetea, mmenisikia, hata kama siko kwa kiti, wewe ni mshahidi wangu, umenisikia nikikutetea. Hiyo timu ya Raila na Karua, hiyo ni timu ya watu hawachezi masaa ya kazi. Hiyo ni timu ya watu wameamua kufanyia Wakenya kazi. Na ukiangalia hawa wengine wote wako nyuma yetu, mnaona timu ni strong. Kwa hivyo farasi ni moja, na farasi ni Azimio, na kinara wake ni Raila Amolo Odinga au Baba the Fifth. Sababu nikiangalia hivi naona mshaamua. Nataka kumkumbusha hiyo siku utaangalia rangi ya bluu ya Azimio na picha ya baba. Usipoteze wakati, weka tik, mambo imalizike. Ujue inawezekana tupige njaa marufuku. Inawezekana vijana wapate ajira. Na vijana mkiniangalia utaona mimi ni mama wa vijana wote wa Kenya. Palipo mama na baba, mambo ya vijana itaangaliwa sawa sawa. Palipo mama na baba, njaa itapigwa marufuku. Mimi namuomba hata wengine ambao bado wanaangalia, tuambie zote kwa sauti moja, Kenya ishaamua. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho kabisa, sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa kunyenyekea, na ndiyo chama yetu inaitwa Azimio la Umoja, kuunganisha Wakenya.
Hatutaki watu wa makelele na furugu tena. Hata wengine wakija muwasikilize, lakini kura zote ni kwa nani? Mimi nasema hakuna mtu kutoka nchi jirani anaomba kura, zote ni Wakenya. Kwa hivyo zote ni jamii moja. Lakini hata wewe mzazi, kwa nyumba yako ukiangalia watoto wako, kwani hujui ni nani huwezi ukatuma kwa duka mali pesa isipotee? Kwani hujui ni mtoto gani huwezi patia buzi akaenda nazo malisho isije ikapotea? Wakenya tusimame imara, tulete kiongozi amekomaa kwa siasa na uongozi. Kiongozi ataleta Wakenya pamoja, atafufua uchumi na atapatia kila Mkenya haki bila upanguzi. Na kiongozi sio mwingine ni nani? Sasa I want to introduce to you the candidate of Azimio for the seat of president, the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Haya, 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 vijana hoe, vijana hoe, vijana hoe, wamama hai, wamama hai, asanteni, asanteni Nakuru. Baba amerudi, amerudi. Mna furaha? Wangapi na furaha? Nione kwa mkono. Leo alfajiri tulirauka, tukajipamba, tukatoka kwa nyumba, tukaenda kanisani All Saints Cathedral, tukaombewa. Kutoka hapo tukaenda moja kwa moja mpaka Bomas of Kenya, mbele ya tume ya Bwana Chebukati. Tulikuwa mimi na Martha, Raila na Martha, inaitwa Rarua, Rarua. Tukaenda mbele ya Chebukati. Pole pole kijana, pole kijana, pole kijana, pole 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 pole. Hello, hello. Tukaenda kwa mtihani hapo. Number 1 tick, number 2 tick, number 3 tick, number 4, number 5. Tukapita mtihani, tukapewa shahada ya kusema sisi sasa sio aspirants, sasa sisi tuko candidates, candidates, presidential candidates. Na wakasema mpira umeanza, nasema mpira umeanza, dakika ni 90 peke yake, siku 64 baadaye tutakwenda kwa uamuzi. Sawa sawa, sawa sawa. Kitu gani vijana? Kitu gani? Halo, halo, iko mic nyingine, hiki kingine kelmano. Halo, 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 mnasikia vizuri sasa? Haya, nimesema sasa, referee amesema siku 64 peke yake tunaenda kwa debe, sawa? Ndio tulikuwa tumefikiria mkutano yetu ya kwanza kama candidates tunaleta Nakuru, Na sababu Nakuru tangu wakati wa ukoloni ndio imekuwa ni kiherehere ya siasa ya Kenya. Hapa ndio mambo ilikuwa inaanzia hapa Nakuru. Ndio tukasema leo tutakuja hapa kupima joto ya siasa, tuone kama Nakuru imeiva. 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 Wangapi wanasema Nakuru imeiva? Nione kwa mkono. Sasa tunasema tulianza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ikatoa mzungu hapa. Ya pili ikaleta katiba mpya. Ya tatu ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Sasa tumesema tumekuja hapa. Kesho tutazindua manifesto ya Azimio ambayo itaonyesha kirasmi hatua ambayo tutachukua kufufua uchumi ya taifa la Kenya. Tulisema adui iko tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini sawa? Sasa kesho tutasema kirasmi vile tutapigana na mambo ya umaskini, vile tutasaidia vijana kwa upande wa ajira, wale ambao wamesoma na hawana kazi. Tutasaidia watu wa jua kali, watu wa jua kali waweze kutambulika, kupata shahada. Tunaleta vile vile ile kazi mtaani kwa vijana ambao hawana kazi, na tutajenga viwanda ili vijana wapate ajira sawa sawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Halo? Halo? Tumesema vile vile kama upande wa ugonjwa, wale ambao ni wagonjwa, tunaleta mpango inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Hospitali itajengwa karibu na pale watu wanaishi, dawa itakuwa ndani yake, daktari na nurses, na vile vile Wakenya wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa, mnaunga mkono? Kwa upande ya ujinga, elimu ni bure kutoka darasa ya kwanza mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya school fees tena. Tumeelewana vizuri? Haya yote tutatoboa kesho. Tunaelewana vizuri? Wale jamii maskini wataanza kupata msaada ya serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa sawa, eh? Na wale wa mama ambao wana watoto hawana mabwana, hawa vile vile watapata msaada. Hawa mama mmoja bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Mmoja alikuwa ameolewa akakosana na bwana yake, bwana amempata bibi mwingine, wacha yeye na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, oh darling, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Kafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana? Ni ungwana kweli? Hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha.
Watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sasa sisi tumesema tofauti kati ya serikali ya Kenya Kwisha na ile Azimio ni kama usiku na mchana. Usiku na mchana, sawa? Sisi tunaleta ukombozi ya Wakenya. Tunamaliza ukabila. Kutoka anza hapo hakuna ukabila tena. Tutakuwa zote tuko pamoja kama Wakenya. Sivyo? Wakikuyu wako hapa, sio? Wakikuyu wako hapa. Muri ya Kanyuthi, Muri ya Karenge. Wakisii, Mbuya Mure, Mbuya More naende. Akamba mwasio, Akamba mwasio. Abare ya Mirembe, Mrembe handi. Yakalenjin chamge tugul, chamge tugul. Wajaluo saure uru. Hello, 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 hello. Familia ambaye hawana mapato, kama kuna njaa na chochote, kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Nataka vijana wafanye kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro.
Yani leo ni Azimio, mwaka huu ni Azimio.
Mimi nataka nyinyi nyote mwape ya kwamba nyinyi mko tayari.